Jamii imetakiwa kuwapa nafasi ya kumiliki mali wanawake bila kuwabagua, kwani na wao wana haki ya kuwa na uchumi imara katika kushiriki matunzo ya familia. Mariam Matundu na taarifa kamili.
Leo na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka na kusema kuwa mkoa wa Dodoma unatambua mchango wa wanawake katika uchumi, hivyo amewataka wanawake wanaopitia ukatili wa kiuchumi kufika katika vyombo vya sheria vinavyoweza kuwasaidia.
Mimi ninachosema leo, hatuna uchumi wa jinsia. Watu wote wenye akili timamu wanaona. Tuna wanawake wana maduka makubwa, kama wanawake walivyo na kazi nzuri, tuna wanawake na biashara nzuri, tuna wanawake wanaendesha familia zao. Kwa nachosema hatuna uchumi wa jinsia. Akili ya maisha haina jinsia. Akili ya maisha. Tunajua kabisa kwamba tuna wanawake wana shughuli za kuwaingizia kipato na uchumi na wanajua kutunza pesa yao kuliko wanaume. Wito wangu ni waombe jamii, kila mwanajamii aheshimu uchumi wa mwenzake. Tusipate watu ambao anaenda kwenye kuuza shamba la familia kwa kusema sisi, mimi hapa nimezaliwa na dada zangu tu, kwa hiyo nauza shamba. Tusiruhusu huo ujinga. Na tukipata kesi za eneo tunaenda kwenye sheria kwamba kuna mtu anauza shamba kwa sababu amezaa watoto wa kike peke yake. Huyo ni mtu mpumbavu, ni mjinga. Huyo ni mtu mjinga tu. Kwa sababu tunao wanawake wanaomiliki mashamba. Sasa kwa nini uuze mashamba yako kwa kusema kwamba umezaa watoto wa kike? Kwa nini uuze mashamba ya nyumbani kwako kwa kusema mimi nimezaliwa na dada zangu? Wakati unafahamu kuna wanawake, kuna wadada ambao wanamiliki mashamba yao. Kuna wadada wanaomiliki mali. Na nitoe wito na rai, kama kuna wanawake ambao wanapata changamoto ya ardhi kwenye familia kwa sababu ya jinsia zao, waje kwenye ofisi, tutaenda kwenye hatua.
Taswira ya Habari imezungumza na mratibu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dodoma, Hidaya Haonga, ambapo amesema sheria mbalimbali zimetoa haki ya wanawake kumiliki mali ikiwemo ardhi.
Kwa upande wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 24 imesema kwamba kila mtu ana haki ya kumiliki mali. Na hivyo kusema kila mtu ina maana awe mwanamke au mwanaume, awe na ulemavu wa aina yoyote, awe katika hali yoyote, anaweza akamiliki hiyo mali. Lakini pia kuna sheria ya ardhi ya mwaka 1999 pia imetoa hiyo haki ya mtu yoyote kumiliki mali, kwa maana kwamba na mwanamke anaweza kumiliki mali. Lakini pia hata sheria ya ardhi ya vijiji ambako ndo tumesema kule kuna mila na desturi kandamizi, nayo pia imetoa hiyo haki ya mwanamke kuweza kumiliki mali.
Hidaya amesema wanatoa msaada wa kisheria kwa wanawake wakiwemo wanawake wenye ulemavu.
Kwa kila mwaka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu huwa tunafanya tunaita Mobile Legal Aid Clinic. Tunaenda yale maeneo ya vijijini ambako tunaona watu hawawezi kutufikia na kuweka kambi huko na kuweza kutoa msaada wa sheria kwa kushirikiana na wataalamu ambao wako pale. Lakini vile vile hapa pia ofisini huwa tunapokea walemavu, wanakuja wanaume, anakuja hivyo hivyo na baskeli au na magongo yake, lakini anaweza akafika tukamsaidia.
Swala la umiliki wa mali kwa wanawake bado limegubikwa na vikwazo vingi ikiwemo mila na desturi, hali ambayo serikali na taasisi binafsi zimekuwa zikipambana kubadilisha mitazamo ya jamii. Kutoka Dodoma, Mariam Matundu, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.